Bwana, mambo ni mazuri sana. Tumetoka kwenye banda la Tulia na sasa tunaelekea kwenye banda la Mpango. Hapa ni pilau nyama, yaani pilau kuku. Ndiko kunakopikwa bwana. Unaelewa vizuri eh? Wakina mama niko nao hapa. Wakina mama wengi kwenye pilau kuku. Unajua kwa nini? Mama, shikamoo.
Habari ya kazi?
Salama kabisa.
Mzima wewe?
Mambo yanaendaje?
Mambo safi kabisa.
Naona tumewahi kabisa kwenye banda la Mpango.
Na unajua mambo ya miguu miwili muhimu sana.
Ah, huyo nakubali.
Kwio. Sana umeona eh? Lazima watu waje pia huku vitu adimu.
Pilau kuku. Kwanza kabisa unajisikiaje kuwepo kwenye hii shughuli leo?
Najisikia vizuri sana, nimefarijika sana.
Ndio.
Tunamshukuru sana mheshimiwa kwa kuleta vitu kama hivi. Watu tunajisikia amani tele. Katukusanya, katuunganisha, mambo yanaenda vizuri. Tunampenda sana.
Kwa nini sio wali samaki, sio ugali? Umeenda kwenye kwio na wali mchafu.
Na gharama zake si unajua tena baba. Kwa hiyo unaelewa, umeona eh?
Hapo ni buku mbili tu yani.
Hasa buku mbili. Angalia hata hapa vijana wamesema mama na sisi tunataka leo hatuli mtaani.
Unachukulia?
Ndio.
Kinaenda nyumbani.
Vijana wa biasharani pale. Leo mtaani leo hatuoni. Katuchukulie kwa mama Tulia kule. Haina shida, haisumbui.
Asante mama. Sawa sawa. Mama, heshima yako.
Asante sana.
Salama salama.
Salama kabisa. Na wewe mwendo wa miguu miwili na pilau.
Yaani mimi mwenyewe ni mshiriki ambaye nilishiriki Jumatatu, lakini nimeona sio vema leo hii na mimi nikaja na mimi nikaona mapishi ya wenzangu
Ngoja kwanza. Wewe ni mshiriki, ulikuwepo mara ya kwanza.
siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne.
Leo unataka kujua leo unajua kupiga diko la wenzako.
Ndiyo kabisa.
Wewe ulipika nini siku hiyo?
Mimi siku hiyo nilipika wali, dagaa na mboga mboga
Kwa leo unataka ule wali na kwio.
na kuku.
Inawezekana hata siku hiyo utamani upike sana pilau eh?
Kupika ni chochote kwa mantilie, ina maana kila kitu natakiwa ujue ukakipika.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana sio kwamba ni kupika kuku na pilau ndio kwamba wewe ni mpishi mzuri.
Ndio.
Yaani unaweza ukachemsha afu ukawa mpishi mzuri.
Au sio?
Ndio.
Sasa nashukuru sana mama.
Asante.
Bwana, ni banda la Mpango. Hapa wanapika pilau kuku, wanakwambia kwio. Mambo yanaendelea vizuri kabisa, mambo mengine yanaendelea. Yaani kuna nyomi la watu kwenye mambo ya manjumati. Yaani ninashindwa kuelezea ni namna gani ambavyo mambo yamekuwa ni mazuri kabisa. By the way, hii ni Tulia Cooking Festival 2024. Tuko hapa tunakula, yani ni muda wa kula kama unavyoona hivi, yani nyomi la watu nini. Bro, ni aje?
Shwari naje kama kawaida.
Shwari. Mambo yanaendaje?
Mungu mwema.
Na unataka kwio kwa buku mbili, pilau kuku.
Baba kubuku mbele. Si unaelewa?
Au sio?
Kitu cheusi.
Mtani nakulaje huko?
Pilau kuku mtaani ni shilingi 4,000 hadi 5,000.
4,000. Hapa 2,000.
Hapa ni shilingi 2,000.
So unaweza kuzungumzaje shughuli hii ambayo inaendelea hapa?
Kwanza nipende sana kumpongeza spika wetu au rais wa IPU Mheshimiwa Daktari Dr.
Ndio.
Tulia Ackson Mwansasu. Anafanya kitu kikubwa. Kwa kweli ni kuwainua wananchi kiuchumi. Tunaiona kazi yake na tutamsupport kwa namna yoyote, tutamsupport.
Au sio? Nakubali sana mzee wangu.
Shukrani sana.
Jipange baba, pilau kuku hilo inakuwa ni safi kabisa. Bro, ni aje? Shwari.
Uhakika.
Kwa hiyo baba umesubiri mpaka umeamua kukaa.
Naona unachelewa chelewa bigi.
Unachelewa chelewa hivi yani na una hamu na pilau kuku.
Ah, siuoni. Ah, naam sana, sio kidogo.
Mambo yanaendaje lakini?
Ah, poa poa.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Bahati.
Kwani hujaenda kwenye ugali, hujaenda kwenye wali nini, leo umeenda kwenye pilau kuku?
Ugali tunakuta nyumbani kila siku. Nataka mambo mazuri.
Mtaani kwako pilau kuku shilingi ngapi?
Ah, ni 7,000.
Mtaani kwako 7,000.
7,000 hiyo.
Hapa kwa shilingi ngapi tunakula?
Hapa naipata kwa 2,000.
Au sio?
Eh.
Nakubali mwanangu.
Okay.
Wewe tulia hivyo hivyo inakuja pilau kuku hapa.
Ah, lazima ije.
Mambo ni mazuri bwana. Watu wametulia na kutulia, wamekaa wanasubiri pilau kuku. Upo? Tulia Cooking Festival hiyo. Mambo ni mazuri kabisa. Inaenda hiyo.